Well, tumerudi tena katika kipindi chetu kizuri zaidi, kipindi cha Fema, baada ya mapumziko ambayo tulikuwa tumechukua short break kulingana na matangazo yetu hapa ndani. Basi kama nilivyokujuza hapo awali kwamba tutakuwa na katibu, naye atakuja kuzungumzia shughuli zima za Fema pamoja na faida ya Fema aliyoipata yeye. Kwa hiyo kwa wakati huu basi nikaribishe kwenu katibu atajitambulisha kwa majina na mambo mengine ataendelea.
Kwa majina naitwa Salome Filipo Sule, ni katibu wa Fema Kilimamoja Secondary School, na pia katika Fema tunajishughulisha na mambo makuu matatu ikiwemo kuna ruka juu, cheza salama na sema tenda. Tunapozungumzia kwenye cheza salama, hapa tunazungumzia mambo ya sisi wadada kufikia malengo yetu ili tufike pale tulipokusudia, tusije, maana tunajua wadada tunapitia changamoto nyingi. Na pia ruka juu tunazungumzia mambo ya ujasiriamali, kama vile yani hapa shuleni kwetu tumeanzisha bustani za mboga mboga. Ujasiriamali pia unatusaidia baadaye tuje tujitegemee, na pia ujasiriamali unatusaidia kujiajiri baadaye mwenyewe. Nikimaliza hapo kuna sema tenda. Pia sema tenda ni katika shughuli zile za kujitolea, mfano tukienda katika mahospitali tunasaidia kusafisha mazingira na kuwasaidia wale wagonjwa pale tukiwapelekea matunda na vitu kama hivyo.
Kwa hiyo mmeshafanya mpaka mbinu ya kwenda kupelekea watu matunda katika hospitali, na ni kitu gani ambacho unakifaidi sana kupitia Fema Club?
Ndio.
Kitu gani ambacho unakifaidi sana?
Kitu ambacho nimekifaidi mimi kama mwana Fema Club ni kuwa mjasiriamali. Baadaye naweza nikajiajiri katika shughuli yoyote ile, kama baadaye naweza nikaenda kufanya shughuli yoyote, maana ninajua sifa za mjasiriamali na mjasiriamali anatakiwa aweje.
Well, basi mpenzi mtazamaji na msikilizaji, inabidi sasa niamke hata nisikie kitu fulani, maana kuna jambo limenisihi. Basi wewe ambaye uko nyumbani unanitazama na hujajiunga na Fema, basi ni wakati wako mzuri zaidi wa kujiunga na Fema, maana kuna mambo mazuri. Kuna mwenyekiti wa Fema yuko hapa. Je, yeye kama yeye analipi la kusema zaidi kuhusiana kiundani na Fema?
Ya, asante mtangazaji. Kwanza nikazie hapa kwa katibu. Fema faida zake kubwa ni tatu. Kwanza kama alivyosema katibu, cheza salama. Maana yake hatuna maana ya michezo ya kukimbizana. Hii ni slogan. Tuna maana ukiwa shuleni unapaswa kufocus katika jambo moja ili uweze kufikia ndoto zako. Manake unasitisha shughuli nyingine zote ambazo hazitakuwa na faida katika masomo yako. Kwa ndio maana ya kucheza salama. Lakini sema tenda ni ina base katika mambo makubwa mawili. Kwanza hasa katika shughuli za kujitolea, kusaidia jamii, watu wenye matatizo mbalimbali. Lakini jambo la pili ni kupaza sauti yetu. Ndio maana hata slogan inasema sema na Fema, paza sauti yako. Maana yake pale unapoona haki yako unadhulumiwa haki yako, basi ni wajibu wako wewe kupaza sauti yako, kusema ili usikike kwamba hiki ulichofanyiwa sio sahihi. Kwa hiyo ndio maana tukaweka hiyo slogan, sema na Fema, paza sauti yako usikike kwa ajili ya kulinda haki za binadamu. Lakini kingine ndio ruka juu, lazima tuwafundishe watoto slogan za ujasiriamali ili wakitoka hapa wasitegemee tu ajira, waweze kwenda na wenyewe kujiajiri, kwa sababu watakuwa wameshajifunza mbinu mbalimbali na tunawaambia kabisa ujasiriamali mtaji wake ni mdomo. Yaani mdomo ndio mtaji wake, sio mpaka awe na pesa. Kwa hiyo ndio maana tunawajiamini waweze kutumia mdomo ili waweze kupata mitaji ya kuweza kuendesha biashara zao pindi wanapomaliza shule.
Na kama watu ama wasikilizaji na watazamaji ambao sasa hivi wanasikiliza kipindi chetu Wakitaka kukupata wewe, je, watakupataje? Kupitia ukurasa wako wa Facebook, namba ya simu?
Asante. Kwa Facebook, wale ambao wanapenda kufacebooka, mimi napatikana kwa kisvandias.facebook.com, pale utanipata. Lakini kwenye Instagram utanipata kwa Team Juvinho, Team Juvinho, hiyo ni ya Instagram. Lakini pia tuna YouTube channel yetu ya Kilima Moja Mtu Safi Fema Club, inaitwa JUVI TV Show. Utaangalia vitu mbalimbali ambavyo club ya Kilima Moja Mtu Safi inafanya, na tunadili sana na comments. Kwa hiyo wale wanaopenda comment, vichekesho mbalimbali, watembelee ukurasa wetu wa YouTube JUVI TV Show.
Basi nikushukuru sana basi mpenzi msikilizaji na mtazamaji, nipo na kikundi kizima hapa cha Fema Club na kila mmoja anaonyesha na tabasamu akionyesha namna gani anapenda klabu yake ya Fema.
Asante.
Je, wewe unasubiri nini kujiunga na Fema? Na pia jambo lingine ambalo nataka kulizungumza ni kuhusiana na swala zima la comedy. Hii comedy hata mimi mwenyewe nimeifuatilia bwana, si ndio eh? Lakini sasa ilikuwaje mpaka ukagundua kitu kama kile na zile CD ukaanza kuzitoa?
Yeah. Bahati nzuri sana mimi ni mwalimu wa sanaa hapa shuleni, mwalimu wa Kiswahili, lakini napenda sana sanaa, nafundisha sana sanaa na ndio somo nalopenda. Kwa hiyo niliona kwa sababu nafundisha sanaa, ni vyema tufanye sanaa pia kwenye YouTube ya JUVI TV Show.
Well, basi mpenzi mtazamaji na msikilizaji, basi kama utawia kuchangia basi hata CD moja, basi unaweza kumpigia simu JV ama Juve au utembelee ukurasa zake ili uweze kupata moja ya nakala, au katika ukurasa wake wa Instagram utapata vitu vyote vilivyoko. Sasa tunarudi tena kwa wanafunzi, nao wana kitu gani cha kuzungumza kwa pamoja. Kumbuka kwamba tuko na Viki Shop pamoja na Mushi Shop ambayo iko pale Zebra. Kutoka kupata wale ni 0689985444. Na pia tuna Manyara Valley Academy School ambayo inapatikana hapa hapa Manyara, shule bora zaidi ambayo inakulelea mtoto wako katika njia ipasayo. Iko na boarding pamoja na day, kwa hiyo na usafiri nao ni wa uhakika. Pia tuna Nairobi Journalism Training College Karatu au Karatu Journalism Training College. Kuweza kuwasiliana nasi basi unaweza ukafika pale Karatu, tunapatikana pale Dofa. Pata pale tutakuja kuchukua fomu na kila kitu. Kwa hiyo tupate mapumziko mafupi, tutakaporudi tutaendelea na kipindi chetu kizuri.
Mimi kwa majina naitwa Nuraya Jovita Agustino, ni mhasibu wa Kilima Moja Fema Club.
Unaelewaje kuhusiana na swala zima la Fema?
Swala zima la Fema nalielewa, yani linanisaidia katika maisha yangu, naweza likanisaidia nikajiajiri mwenyewe, naweza likanisaidia nikaepukana na changamoto mbalimbali katika maisha, kwa mfano kushawishika, kushawishi watu wabaya.
Okay. Umesema tu?
Nuraya Jovita Agustino.
Well, na
Mimi kwa majina naitwa Jelina Paulo Jacobo. Mimi katika klabu ya Fema nimejifunza vitu vingi sana. Kwanza ni kutengeneza confidence ya kuongea mbele za watu. Pia moja muhimu ambayo nimejifunza kuhusiana na ujasiriamali. Ujasiriamali, tumetengeneza bustani za mboga mboga hapa shuleni.
tunapoenda kumalizia kipindi chetu, muda huu, basi tuna yale ambayo tunaenda kuyazungumza kwa pamoja kama wanafema. Je, wana lipi la kusema? Sema na Fema.
Paza sauti yako, nguvu ya binti,
Fema, cheza salama,
ndoto zako.
mimba za utotoni,
Sasa basi, sasa basi, sasa basi.
mimba za utotoni, mimba za utotoni. Safi sana, nashukuru sana wana Fema Club kwa kipindi kizuri zaidi, kipindi kitamu ambacho umenipatia mimi joto kubwa sana. Basi mko na mimi Emmanuel Simon katika kipindi hiki hapa kwa siku ya leo. Tukutane tena majira na saa na wakati kama huu hapa.
Kama.
Kipindi hiki huwa hakilipiwi, ni wewe tu kama utawia kufanya chochote unaweza kufanya juu ya kipindi hiki, lakini huwa ni bure kabisa.
Nilikuwa na wanafunzi wazuri zaidi, wanafunzi wachangamfu, wanafunzi wenye tabasamu, pia na katibu ambaye ni mwenyekiti pia wa FEMA. Basi nikutakie siku njema, jioni njema na wakati mwema. Enjoy your day, be blessed na Mwenyezi Mungu awabariki. Tutakuja kuonana tena wakati mwingine.